Heri amkumbukaye mnyonge, Bwana atamuokoa siku ya taabu. Na maana hapa wale wanaowakumbuka wanyonge, kwa mfano unaenda kituo cha watoto yatima, unawapa hata mahitaji yao, Bwana atakuokoa hata siku ya taabu, maana anakumbuka ulishawahi kutenda wema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana atamlinda na kumuhifadhi hata atakapopata matatizo. Bwana anakulinda kwa maana anajua unatendaga wema, atakuhifadhi
Amina. Amen.
naye atafanikiwa katika nchi. Utafanikiwa kila sehemu utakayoenda, utakayoenda kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila sehemu utakayokuwepo utakuwa unafanikiwa.
Amina.
Some tena waraka wa Yakobo 2 mstari wa 8.
Yakobo 2 mstari wa 8. Biblia inasema, lakini mkiitimiza ile sheria ya kifalme kama ilivyoandikwa, mpende jirani yako kama nafsi yako, mwatenda vema. Narudia, anasema, lakini mkiitimiza ile sheria ya kifalme kama ilivyoandikwa, mpende jirani yako kama nafsi yako, mwatenda vema.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema mpende jirani yako kama nafsi yako. Naona mpenda jirani yako kama nafsi yako. Kwa mpende jirani yako kama nafsi yako, kwa maana huyo ndo atakaye kuja kusaidia hata utakapopata matatizo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Maana kuna wengine humu hawapatani na majirani zao. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Watendee vyema, bali mkiwapendelea watu wafanyao dhambi. Endelea hadi mstari wa 10.
Mstari wa 9 anasema, bali mkiwapendelea watu mwafanya dhambi na kuhukumiwa na sheria kuwa wakosaji. Maana mtu awaye yote atakayeshika sheria yote ila akajikwaa katika neno moja, amekosa juu ya yote. Mstari wa 9 anasema, bali mkiwapendelea watu mwafanya dhambi na kuhukumiwa na sheria kuwa wakosaji. Maana mtu awaye yote atakayeshika sheria yote ila akajikwaa katika neno moja, amekosa juu ya yote.
Bali mkiwapendelea watu mwafanya dhambi. Nini maana ya kupendelea? Upendeleo ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Upendeleo ni nini?
Upendeleo ni kupewa nafasi fulani.
Upendeleo ni kupewa nafasi fulani. Mkiwapendelea mtu, mkimpendelea mtu, unakuta mfano amewekwa watu wawili, wanakwambia labda hata uchague, unampendelea mtu mmoja, unakuwa umetenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe.